Mnakwama wapi dhidi ya Dodoma Jiji?
I wouldn't say kukwama, sio swala la kukwama. Kwanza tuwapongeze kwa sababu walikuwa nyumbani, walikuwa na hadhira kubwa, lakini pia wamecheza mchezo wao vizuri, wamedeliver kile ambacho nafikiri walikuwa instructed kukifanya, na mwisho wa siku ni goalless draw. Mchezo umemalizika hivyo na kila mtu anaondoka akiwa amechukua alama moja, lakini anajua kwamba ameondoka akiwa ameacha pointi mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuhusu Dodoma na vile ambavyo wamecheza, lakini pia vile ambavyo tumeweza kucheza, tumejaribu kufanya kila namna, imeshindikana kufunga goli la ambalo lingetugea alama au lingetugea ushindi kwenye mchezo wa leo. So on to the next one. Tuna focus zaidi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union ambao ndo mchezo unaofuata tarehe 6. Tumeshasahau kuhusu Dodoma. Bahati nzuri kwamba this time around hatujapoteza huo mchezo, sababu mara mwisho tunatembea hapa tulipoteza magoli 2-1. Kwa hiyo nadhani walicheza vizuri, hatukuwa pia na bahati pamoja na sisi kucheza vizuri, na ndio maana tukushinda mchezo wa leo, tumesha kugawana point.
Mmoja kati ya malengo yenu ni kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii draw amuoni kama itakuwa imewaharibia nyinyi?
Kizuri ni kwamba hatujapoteza mchezo kwanza, ndio kitu kizuri zaidi, lakini kwingine kuliko baki nafikiri ni kujifanyia tu organization nzuri na kuangalia unavyoweza kusecure pointi nyingi kwa kadiri ambavyo unacheza hiyo michezo. Alama moja kwetu si kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, lakini ni alama muhimu kuliko ambapo tungeondoka kwenye uwanja tukaacha alama zote tatu. Kwa hiyo kwetu sisi hatujali kuhusu hilo, tuna focus kwenye mechi zinazokuja. Focus yetu ya kutaka ubingwa wa ligi kuu bado iko pale pale. Tunaamini kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kuachieve hicho kitu, na tunayo timu ya kuweza kufanya hivyo, tunayo mwalimu wa kufanya hivyo, na we'll get there inshallah.
Shukrani sana.
Afande.